Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Niko hapa sasa kukukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day ambacho kinapatikana ndani ya Chomoza ya Clouds TV. Sijui unanitizama na kuniangalia kupitia wapi, lakini ninakualika asubuhi ya leo ili tukapate kujifunza walau kwa uchache kile ambacho Mungu ametupa kutusemesha kunako asubuhi ya leo. Tutakuwa na kichwa cha somo ambacho kinasema roho ya Amaleki. Roho ya Amaleki. Roho ya Amaleki. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 30 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, na tutaruka kwenye ule mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Maandiko yanasema, mstari wa kwanza: ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. 2. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwa wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Mstari ule wa 5. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Mstari ule wa 11. Nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala, nao wakampa maji ya kunywa. 12. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani? Nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa. 14. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakreti na ya miliki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Somo letu ni roho ya Amaleki. Ukijaribu kuangalia hapo utaona ni kile kipindi ambacho Daudi yupo kwenye ule msukosuko, na alipokuwa akirudi pamoja na jeshi lake akakutana kwenye nyumba yake, kwenye mji wake, mahali alipotokea, Waamaleki wameingia na kuchoma moto. Na ndio maana somo letu tunasema ni roho ya Amaleki. Kwenye maisha ya kawaida, kama kuna mambo ambayo yamekuwa yakisumbua watu, yakitusumbua majumbani, yakitusumbua maofisini, yakitusumbua makanisani, yakitusumbua makazini, ni roho ya Amaleki. Roho ya Amaleki maana yake ni roho ambayo inahusika na kuleta uharibifu, ni roho ambayo inahusika na kuleta vurugu, ni roho ambayo inahusika na kuharibu utaratibu wa maisha ambayo mtu anakuwa amejiwekea. Na ndio maana tunasema roho ya Amaleki. Na maisha yetu yamekumbwa sana na hii roho ya Amaleki. Unaweza ukawa na rafiki yako mzuri tu, mlikuwa mnaishi vizuri, lakini ile mara umepata kitu fulani cha kumzidi yeye, roho ya Amaleki inamwingilia, mnageuka, mnakuwa maadui. Unaweza ukaona tu mchungaji, kiongozi wa kanisa, waumini wa kanisa walikuwa tu wanaelewana vizuri sana, lakini mara tu baada ya kupiga hatua fulani, unaona ghafla roho ya Amaleki inaingia, roho ya magomvi inaingia, roho ya kushushana inaingia. Upo kwenye eneo la biashara, lakini kwa namna tu ya jinsi ulivyoanza biashara yako, ile kipindi uko kwenye hali ya kawaida tu, uko kwenye maisha ya kawaida tu, unaona wala hakuna shida, lakini vile ulivyoinuka tu, roho ya Amaleki inaingia.
Roho ya Amaleki inakuja mahali ambapo mtu anakuwa amefikia kwenye hatua fulani ya mafanikio, na anapokuwa amefikia kwenye hatua fulani ya mafanikio, unaona kabisa kuna baadhi ya watu wanaingiwa na hiyo roho. Watu wengi wanasema ni roho ya wivu, lakini sisi tunaisema ni roho ya Amaleki. Inakuja kwa dhamira ya kuvuruga kila ambacho unakuwa unakifanya, ama ni kwenye elimu yako, ama ni kwenye mafanikio ya aina yoyote ile. Unaweza ukawa ulikuwa unazungukwa na watu wengi tu ulipokuwa na maisha ya kawaida, lakini ghafla ulivyobadilika ukawa na maisha ambayo yanaonekana kuwa ni mazuri, roho ya Amaleki inaingia. Angalia upande wa Daudi na Sauli. Daudi na Sauli walionekana kuwa wanaelewana kipindi cha nyuma, lakini pale ambapo alionekana Daudi kukubalika na kuwa na nguvu, roho ya Amaleki ikamvaa Sauli. Sasa angalia madhara ya roho ya Amaleki. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa ametoka mahali palipokuwa kuna shida, ametoka kwenye jeshi la Akishi, na alipotoka kwenye jeshi la Akishi akaja huku nyumbani kwake ambako alikuwa anafikia, alikuta mji wake umetekwa. Umetekwa na watu gani? Umetekwa na Waamaleki. Na mbaya zaidi sio tu kuteka Waamaleki, wamechukua na vitu ambavyo alikuwa anamiliki, amechukua mpaka na wake zake. Na ndio maana tunazungumza roho ya Amaleki inapoingia kwenye familia, uwe na uhakika inakuja pia kuvuruga familia ambayo unakuwa nayo. Roho ya Amaleki inapoingia ofisini, ulikuwa unaelewana vizuri tu na bosi wako, lakini ghafla alivyokuona unafanya kazi kwa bidii, anakuona kana kwamba una nguvu za kuweza kumpindua. Roho ya Amaleki inapoingia, inaingia kwa lengo la kukufitianisha, na mambo mengi ya watu yamekwama kwa sababu ya roho ya Amaleki. Watu wengi wamekuwa wananyimana fursa, watu wengi wamekuwa wanazuiana fursa. Mtu mmoja anapopata fursa fulani, mwingine anaitolea kwa namna ya kuipinga na kuizuia asipate kufanikiwa. Ukishaona dalili za namna hiyo, ujue ni roho ya Amaleki imeingia mahali ambapo unatakiwa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninakutamkia asubuhi ya leo, inawezekana kuna mahali ambapo kunaonekana ulikuwa na watu wazuri tu ambao walikuwa wanakuzunguka, lakini ghafla wamebadilika, wamebadilishwa na hizo roho za Amaleki, wamekuwa ni watu wa kupinga kwenye kila unachokifanya. Mungu akapate kukuepusha nao mbali kunako asubuhi ya leo, na Mungu akapate kukusaidia kwenye mambo ambayo unayafanya, na Mungu akapate kukushika mkono kwenye mambo ambayo unayafanya ili ukapate kufanikiwa. Na swala hili tunalizungumza kama halijakukuta. Watu wamegeukiana marafiki kwa marafiki, walikuwa ni marafiki wa kuivana na kushibana, lakini ukija kuangalia mmoja alipofika hatua, huyu mwingine roho ya Amaleki ikamvaa, na roho ya Amaleki ilivyomuingilia, wamegeuka, wamekuwa ni maadui wasioelewana na wasiopatana kabisa. Umeanzisha tu biashara yako vizuri sana, kipindi unaanzisha inawezekana kuna watu walikuwa wanakucheka na kukuangalia kwa namna ya kwamba wakuone unafika wapi, lakini ghafla ulipopiga hatua tu roho ya Amaleki ikawavaa. Badala tena ya kukucheka kwa lugha waliokuwa wanakucheka, wameingia kwenye namna ya uadui. Na watu wa design hiyo kwenye maisha yetu wapo. Na ndio maana unaona Daudi alipofika akakuta mji wake ule wa Siklagi na Negebu umepigwa na moto na hao wa Amaleki, lakini alipojaribu kuwafuatilia, angalia kitu cha ajabu, hawa watu wa roho hizi za Amaleki wanapokuwa nazo, hata kama utaambatana nao kwa namna na kwa kipindi cha muda fulani, lakini watakuja kukukataa tu baadaye. Ukiangalia kwenye ule mstari wa 11, unaona kabisa Biblia inazungumza wazi ya kwamba nao wakamkuta Misri mavueni, wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala, nao wakampa maji ya kunywa. Angalia mstari wa 12, kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya dhahabu, naye akiisha kula roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Huyu bwana anayezungumziwa hapa alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa kwenye jeshi la Waamaleki. Ile tu kitendo cha kuugua akaonekana tena hana thamani kwa upande wa Waamaleki, wakamwacha na kumtelekeza. Zipo roho za design hii. Unaweza ukaambatana na watu ambao wana roho za Amaleki, lakini wakakuacha katikati ya safari. Inawezekana kabisa kuna watu uliambatana nao kipindi unaanza safari yako ya maisha, kipindi unaanza safari yako ya imani, kipindi unaanza safari yako ya biashara, lakini roho za Amaleki zilizowaingilia katikati, zilipoingia zikaonekana zimewatenga pakubwa sana na zimewavuruga pakubwa sana. Na ndio maana tunasema roho za Amaleki, roho ya Amaleki Isikuingie kwenye familia yako, isikuingie kwenye ofisi yako, isikuingie kwenye kanisa lako, isiingie kwenye kazi unayofanya, isiingie kwenye biashara unayofanya. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Ngalula Kazungu. Mawasiliano yangu ya simu ni 07 43 20 39 87, 07 43 20 39 87. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ninapatikana kwa majina ya Ati Ngalula Kazungu, Ati Ngalula Kazungu. Mbarikiwe sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.